Karibuni ndugu watazamaji, siku ya leo tunaendelea na mlolongo wetu wa nyota. Leo nataka watu wenye nyota ya ng'ombe wajielewe ni wakina nani, na nyota ni nyota wa ng'ombe, mnisikilize kwa makini. Dr. Chikalamoto anawapa elimu, anaendelea kuwapa elimu. Hawa watu wenye nyota wa ng'ombe ni wa aina gani? Nyota ya ng'ombe wana sifa gani? Hii nyota ya ng'ombe ni nyota ya pili. Ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12. Hii ni kwa watu waliozaliwa tarehe 20 mwezi wa 4 hadi tarehe 20 mwezi wa 5, au wenye majina yanayoanzia na herufi B, V, U. Jinsia ya nyota hii ni jike, yani kama nilivyowaambia hasi na chanya, ina maana hii ni nyota ambayo ni chanya. Kwa hiyo sayari ya nyota hii ni Venus, wengi wanapenda kuita Zuhura kwa kauli nyingine. Ndio sayari inayotawala kwenye hii nyota, inayoipa hii nyota ya ng'ombe nguvu. Siku yao ya bahati ni siku ya Ijumaa. Nyie wenye nyota ya ng'ombe, siku yenu ya bahati, fanyeni mambo yenu siku ya Ijumaa, mtafanikiwa na mambo yenu yatakwenda vizuri sana. Namba yao ya bahati, mpende kutumia namba yao ya bahati inayotawala katika hii nyota ni namba 6. Vile vile rangi yao ya bahati ni kijani. Wenye nyota ya ng'ombe rangi yao ya bahati wapendelee mambo yani nguo za kijani, nyumba zao ziwe za kijani, vitu vyao viwe vinasherehekea, maua yao yawe ya kijani kijani. Asili ya nyota hii ni udongo. Asili ya nyota hii ni udongo, ni nyota ya kuchipua, maana udongo ni kitu kinachochipua. Kwa hiyo nyota hii ina sifa za upole, au sio? Hii mwenye nyota hii ana sifa ya upole sana na ni msikivu na ni wapenda haki. Vile vile lakini ni wapenda haki, lakini ukiwauza unakuta ni wajeuri na wenye msimamo. Kwa hiyo ni watu wa namna hiyo. Kipaji cha ng'ombe, mtu mwenye kipaji, mwenye nyota ya ng'ombe ana kipaji gani? Mtu mwenye nyota ya ng'ombe ni mtu mwenye kuelewa mambo na kujua hesabu, na vile vile ni mponyaji, ni watu waponyaji. Watu kama hao ni waponyaji ambao akimtilia mtu mikono au akimwagia maji, ina maana yule mtu atapata uponyaji, awe mchungaji awe na atapata uponyaji kwa urahisi, kwa sababu atakuwa na nguvu za hii nyota ya ng'ombe. Watu wa namna hii wana tabia za kujishughulisha na kusaidia watu, na ni wavumilivu, wana subira, wana malengo, na wana msimamo thabiti, hawapendi kuyumbishwa na ni wabishi wakati hasa wanapotaka jambo lao liwe. Yaani wanapotaka jambo lao liwe wanakuwa wanasimama kwenye msimamo wao ili jambo lao liende liwe thabiti. Kwa hiyo ni watu wenye sifa hizo. Watu kwenye mambo ya kimapenzi, watu wenye nyota hii, nyota ya ng'ombe, wete wenye ng'ombe hii ni waaminifu kwenye mambo ya kimapenzi. Ni waaminifu kwa kweli, ni waaminifu, ni watu ambao wanapenda kama ni mtu wa kike apate mwanaume mmoja ambaye anampenda, kama ni mwanaume apate mwanamke anayempenda. Yaani ni watu wenye kulindwa na kupendwa na ni waaminifu katika mapenzi, na wana wivu wa kupindukia, na wanapenda kuolewa sana, au wanapenda kukutana na mtu mwenye hii lazima atakupromise kuoa. Ukikutana na mtu mwenye hii atakupromise kuolewa. Kwa hiyo ni watu ambao wanaweka vitu hivyo mbele. Akikutana kwenye mahusiano tu anataka kuolewa, akikutana kwenye mahusiano anataka kuoa. Kwa hiyo ndio wenye sifa zaidi za ng'ombe. Kwa hiyo ni watu wenye sifa hizi za ng'ombe ndio wanakuwa hivyo. Kwa hiyo watu hawa kazi zenu mnazotakiwa kuzifanya, kwenye kazi zenu ambazo mnatakiwa mzipendelee kuzifanya, watu wenye nyota wenye ng'ombe, ni kazi za hoteli, za muziki, za kwenye migahawa hivi, za ujenzi, kazi za mashambani, uhasibu, pia ukipenda sanaa za uchoraji, zote ni vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia. Kwa hiyo na rangi zenu inatakiwa ziwe sana sana za rangi ya pinki blue. Wewe ukiwa na nyumba tengenezwe rangi ya pinki blue, zinashabiana sana na nyota yenu. Kwa hiyo ukifanya hivi vitu, mwenye nyota ya ng'ombe utafanikiwa kwa uwazi. Kwa hiyo na asanteni sana wale wenye nyota ya ng'ombe kwa siku ya leo. Kwa mafupi, kwa machache hayo niliyowaeleza, nafikiri mmenielewa. Kama hutanielewa, kama hujanielewa kwenye maelezo yangu haya, ninaomba unipigie namba ya simu ya 0784994048. Dr. Chikalamoto. Endeleeni kunifuatilia kwenye chaneli yangu ili tuendelee kuwa familia nyingi na uendelee kupata elimu zaidi, elimu ya kiafya, elimu ya kiroho na elimu ya kiakili. Asanteni sana na karibuni sana.